Mwanamke hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Naenda kwa mfano na Mungu nitangulie.
Bado chorus
Naenda, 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 Mungu unitangulie.
Huh? Kuna kasichana hapa kadogo kameamua kwenda kwa kina ndoa. Wakenya wanasema aje kukahusu?
Eh, mama yangu, game over.
Nenda, ukishindwa si utarudi. Usiende na hiyo miwani. Sawa. Ngoja nywele imee, usiende kwanza. Huyo mwanaume amebarikiwa sana jameni, ana uwezo hata wa kuendesha ndege ya kivita. Wapi? Huyu atastahimili mbo? Usisahau kuwa na Brufen. Nenda kabisa na usiwahi rudi. Unafanyanga facial? Anyway.
Naenda.
Sasa huyu.
Moja kwa moja hadi comment section. Mungu, si hata wewe unaona ni yeye anatutafuta maneno. Ngoja nywele imee, usiende kwanza. Rudi, unaenda wapi? Wewe enda tu na usirudi, na ukifika huko ufunge gate. Unaenda na hiyo miwani wapi? Nobody is talking about her voice, eh? Very beautiful. Nimejaribu sana, nimejaribu sana kujizuilia nisicheke, lakini comment section.
Oh my God.
Sawa. Good.
Kama Miriam Chirwa anaolewa na anaenda, jamani, na sisi rafiki zangu tutaolewa na tutaenda, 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 tutaenda. Mungu tutangulie.
Basi hapo watesi wakiona hivyo wanaumia wenyewe. Wewe si unataka makaka mahandsome, sijui akina Kevo akina nani. Subiri hapo hapo watu wakushangaze. Mtafute mtu wako mwenye kasura chake personal, ishi naye. Achana na hao makaka mahandsome, watakuumiza kichwa. Shauri yako, utalia hivyo hivyo, utaendelea kulia hivyo hivyo kama mwaka jana. Shamba na kichogo chako.
Naenda, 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 Mungu unisaidie.
Naenda, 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 Mungu unitangulie.
Naenda, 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 Mungu nitangulie.
Naenda.
Now, I think in my opinion, men are the kindest beings ever created by God. You can imagine, you guys, you men, and I want to hear from you. Mnatuoanga tunakuja kwenu na mnaturuhusu tuite vitu zenu zetu. Eh? Kama nikupata na gari, naweza sema gari yako ni yangu. Then you guys are just okay. Ati, hiyo gari yangu, hiyo shamba langu, na ulitoka from nowhere as an adult, umekuja ukaolewa. Na sasa umeanza kuita vitu za your guy my things. Yet kwenu, yeye hasemi vitu zenu za kwenu ni zao. And they are just okay. And you'll find us women complaining, oh, men are bad, oh, men are evil, oh, men are dogs. Tell me, between now, sisi na wao, who are dogs? Why don't we allow them to call our things theirs? Because they don't complain. Eh? Utasema, they have given us authority over everything that belongs to them. They have given us authority. Huyo mtoto unaringa na yeye umepewa na mwanaume. Na wewe unasema tu mtoto wangu, hata usemangi mtoto wetu, mtoto wangu, mi mtoto wangu, mi mtu asiguze mtoto wangu. Yet mtoto wako, my friend, ulitoa kwa mzee. Bila hiyo mbegu ya that man, haungepata huyo mtoto unaringa na yeye una spoil huku. Huyo mtoto una spoil huku, haungekuwa na yeye. Yet sisi we complain that men are evil, men are bad. Now I want to know, kati yetu na wao ni akina nani wabaya? Or rather the system that created this whatever. This system ya ati men, they can marry us and tuseme vitu zao ni zetu, to inherit everything literally, including their sperms, including their seeds, tuziite zetu, and they are just comfortably okay, saying wewe kuringa na vitu zake. Yet sisi hatuwezi. Msemanga, mimi pesa yangu baizi nayoona, mi hata siwezi nunua maziwa. Oh, nini nini. Tell me, you guys, who is bad here? And that's why I don't fight men. I only fight men who are disrespectful. Or rather, I just fight everybody who is disrespectful, including women, because I think men are so good and I love men. I love men. You guys were created so well. When you sit down with men and you're having a conversation as a woman, utatoka hapo ukiwa na knowledge, ukiwa happy. Hakuna emotions, hakuna personal attack. Ni ngumu sana ukae na men washinde wakikwambia, unakaa vibaya, umenona. It's very hard by the end. When you hear men who body shame people, there's a problem. They are close to being women, to be honest. But real men talk about real issues. And that's why men, most men who are big or rather wako over it, they have high self-esteem because the circle they keep, they are men, they are friends. They rarely talk about physical body, physical appearance. Sisi women, the real story tunakuwa na pressure ya kunona nini nini, unanona unakaa vibaya because sisi wenyewe ndio tumesema tunakaa vibaya tukinona. You get what I'm saying? But men have real conversations about real life. They ain't petty. Eh? They aren't petty. And they have given us power, freedom, authority to rule. And it's very bad as a woman when you say you men are better than you. No, they have actually given you everything in this life to succeed and to be. They have allowed you to dominate over their spaces and they are just purely okay. Na ni ngumu sana wewe as a woman to allow a man dominating your space. So respect to all men out there. Respect every male ever created. That man is a gift. And men are kind. Men are good. Men are good. And I will never fight men. And I will never say men are bad. Without men, we couldn't be where we are. Yeah. Acha kuringa sana. Oh, yeah, feminism. Iko huku nje. It's about no. Sit down and reflect. Kwenye mamako ako saa hii, hata kama yeye ni mzee, kwenye mamako ako aliletwa na babako, na babako akaruhusu aseme huko ni kwake. So hiyo maringo mingi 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 mingi, it links to a man. So respect to every boy child out there, and I respect men and big ups. Na naombeanga sana that you guys Succeed financially. Usiwahi kosa. As a man, usiwahi kosa. Wacha nikose. Mungu ninyime, lakini unipatie boy child kitu. Because you guys are kind, you're good. Na mmetushikilia sana. Mmetushikilia sana na mubarikiwe sana. 2026 ikiingia, mkuwe mmeweza mbaya sana. Yes.
Naenda, naenda.
Naenda, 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 kamukuliza.